الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسول رب العالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Leo tutasoma alqaida as-sabi'a katika al-fasl ath-thani fi qawaid fi sifati Allah ta'ala, kwenye fasli ya pili qaida ya saba kwenye kitabu hiki القواعد المثلى في صفات الله تعالى وأسمائه الحسنى جاء الشيخ محمد ابن صالح العثيمين غفر الله له ولجميع المسلمين. القاعدة السابعة، قاعدة يا سابة، kanuni ya saba au msingi wa saba, صفات الله تعالى توقيفية، sifa za Allah aliyakuwa ametukuka ni tawqifiyya. Sema hivyo hivyo tawqifiyya, maana yake la majala lilaqli fiha, hakuna nafasi ya akili katika sifa hizo. La majala lilaqli fiha, hapana nafasi ya akili katika hizo sifa. Kwa hiyo mtu afahamu tu kwamba akili haina nafasi katika kutengeneza sifa na kuunda sifa kwa Allah jalla wa ala. Mambo yote katika sifa yanategemea maandiko. Watu wanatakiwa wasimame kwenye maandiko, wasizidi zaidi ya hapo. Kile kilichosemwa na maandiko kama vile Qur'an, Al-Qur'an Al-Karim au As-Sunnatu An-Nabawiyyatu As-Sahiha, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zile sahihi, basi hicho ndicho kitakachothibitishwa. Na hatutatumia akili zetu kufikiria tukasema kwa nini tusimsifu kwa sifa hii, tukaona kwamba ni sifa kubwa yenye heshima kwa kutumia akili zetu. Haitafaa. Hata kama watakusanywa watu wabobezi katika fani mbalimbali wakidhaniwa kwamba wana akili nyingi, wakashauriana miaka mitatu mitano, wakatafakari kwa undani kabisa, kisha waje na kauli moja juu ya kwamba neno fulani hili litafaa hili kumsifu nalo Allah, haitafaa kwa sababu ni tawqifiyya, la majala lilaqli fiha, ni jambo ambalo ni tawqifiyya, hapana nafasi ya akili katika hizo sifa. Huu ni msingi watakiwa kila mtu aujue. Kwa hiyo akili haina nafasi wala hakuna rai hapo, eh? Hapana rai. Kisha akasema fala nuthbitu lillahi ta'ala min as-sifat, hatutamthibitishia Allah aliyekuwa ametukuka katika sifa, illa ma dalla alkitabu was-sunnatu ala thubutihi, isipokuwa ile sifa ambayo kimefahamisha kitabu na sunna juu ya kuthibiti kwake. Illa ma dalla alkitabu, isipokuwa ile ambayo imefahamisha, ile sifa ambayo kimefahamisha kitabu. Illa ma, isipokuwa sifa ambayo dalla alkitabu, kimefahamisha kitabu, wasunnatu, na sunna, ala thubutihi, juu ya kuthibiti kwake, mpaka kwenye ushahidi wa Qur'ani na sunna juu ya kwamba hiyo ni sifa katika sifa za Allah jalla wa ala. Kwa hiyo yajibu alwuqufu fiha ala ma jaa bihi alkitabu was-sunnah fala yuzadu fiha wala yunqas. Nadhani hii pia ni katika kaida ya tano, eh? Qaidatu sadisa khamisa.
As-sifatu thubutiyya tanqasimu, hii sifatu thubutiyya. Haya, kwa hiyo mpaka kitabu na sunna. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, amesema al-Imam Ahmad ibn Muhammad bin Hanbal الشيباني Abu Abdullah, imamu ahli sunna, aliyefariki mwaka 241, kwa mwanachuoni mkubwa huko Baghdad na katika ulimwengu wa Uislamu katika wakati wake. Al-Imam Ahmad mmoja katika wanafunzi wakubwa kabisa wa al-Imam Ash-Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhima, pamoja na kwamba walikuwa wakizidiana katika baadhi ya fununi, lakini amesoma kwa al-Imam Shafi'i na ni mwanafunzi na ni katika wapokezi wa riwaya za Imam Shafi'i, bali yeye ana madhhabi yake mustaqil, kwa maana ana usuli zake katika madhahibi ambazo ametafarradi nazo. Kwa hiyo kuna madhhabi Imam Ahmad bin Hanbal, imamu ahli sunna. Sasa yeye amesema kuhusu jambo la sifa za Allah jalla wa ala, lakini pia ifahamike kwamba Imam Ahmad aliitetea sunna na aqida ya ahli sunna kwa kiasi kikubwa, mpaka watu wakamuita imamu ahli sunna baada ya mtihani mzito ulioingia katika zama zile za Abbasiya katika dola ya Kiislamu, katika miji ya Waislamu, kuhusiana na fitna ya kuumbwa Qur'an, kwa sababu ndiyo itikadi ya watu wa batil, wanaitakidi kwamba Qur'ani ni kiumbe, na mtawala mmoja katika watawala wa Abbasiya aliichukua itikadi hiyo kutoka kwa watu wa bid'a na akasimama kuitetea. Alikuwa anaitwa nani? Nani anamjua? Mtawala ni nani? Semeni. Nani atajibu? Naam. Al-Ma'mun, barakallahu fikum. Al-Ma'mun Abdullah ibn Harun ar-Rashid. Al-Ma'mun ni laqab, jina lake ni Abdullah, mtoto wa Harun ar-Rashid ibn Jaafar al-Mansur. Alikuwa ni mtawala wa saba kama sijakosea, alikuwa ni khalifa wa saba wa Kiabbasiya. Yeye ndiye alikuja na fikra hii, na yeye alitawala baada ya kumuua ndugu yake Al-Amin, Muhammad Al-Amin bin Harun al-Rashid. Kwa hiyo alikuja na fitna hii na kutaka kuwalazimisha watu wote waitakidi hivyo. Kwa hiyo mashekhe na maulama wote wanaitwa, tamkeni wazi, mwambie watu kwamba al-Qur'anu makhluq. Kuna waliokubali, kuna walionyamaza, wengine wakakimbia wakahama miji. Imam Ahmad rahimahullah ta'ala peke yake ndio alisema wazi kabisa, al-Qur'anu kalamullahi ghairu makhluq. Alipigwa sana Imam Ahmad, kapigwa sana, kipigwa mpaka kizimia na anafungwa, amefungwa jela ili abadilishe msimamo, lakini hakubadilisha, akabaki na msimamo wake huo huo kwamba al-Qur'anu kalamullahi ghairu makhluq. Na maulama wengine ambao hawakushindwa, hawakuweza kuwa na msimamo kama wake, wakawa wanamuombea dua Allah aendelee kumpa thabati, na nyoyo za watu zikaelekea kwake mpaka alipokufa al-Ma'mun, wakaja watawala wengine mpaka katika wakati wa al-Mu'tasim. Alhasil, imamu ahli sunna, habari zake ni ndefu, zinahitaji majalisi zake tofauti, lakini kuna ndani yake kuna durusu na ibar katika jambo la mtu kuitetea dini. Wala yansuranna Allahu man yansuru. Kwa hiyo Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala ana maneno mengi yanayohusiana na asma wa sifat, kwa sababu amepambana na watu wa bid'a kwa uwazi kabisa kwa muda mrefu. Ameandika kitabu Usulu Sunna, kadhalika mtoto wake ameandika kitabu Abdullah ibn Ahmad bin Hanbal, kitabu chake chaitwa As-Sunna, na kule ndani ametaja mambo mengi akiwa anamuuliza baba yake masaili mengi. Saaltu abi, nimemuuliza baba yangu kuhusu kadha, amejibu kadha. Kwa hiyo yapo mambo na mengine yamenakiliwa kutoka kwa wanafunzi wake Al-Imam Ahmad, Watu wamemnukuu, wanafunzi wake wa karibu kabisa katika wakati wake na waliokuja baada yake wameyanukuu maneno yake na wakayahifadhi. Na katika watu waliofafanua maneno yake kwa uzuri kabisa na kuyatetea na kujenga hoja juu yake Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah al-Harrani rahmatullahi ta'ala alayhi. Mpaka baadhi ya watu wale mahasimu wakayanasibisha madhhabi ya ahli sunnah wal jamaa, madhhabi ya salaf wa al-Hanbali, kusema madhhabu al-Hanabila, kama vile wengine hawahusiki na madhhabi haya, lakini mara nyingine hutumia neno hilo, imma kuna ambao wanakusudia kwa uzuri na wengine wanakusudia kufanya dhambi. Haya, anasema nini Imam Ahmad rahimahullah ta'ala? Anasema la yusafu Allahu illa bima wasafa bihi nafsa, hata sifiwa Allah isipokuwa kwa lile ambalo amelisifu kwalo nafsi yake. La yusafu Allahu, hata sifiwa Allah illa bima, isipokuwa kwa lile ambalo wasafa bihi, amejisifu kwalo, ameisifu kwayo au kwalo, nafsahu, nafsi yake, isipokuwa kwa hilo. Au wasafahu bihi rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, au amemsifu kwa hilo mtume wake sallallahu alaihi wasallam. La yutajawazu alquran wal hadith, haitapetukwa Qur'ani na hadithi. La yutajawazu, haitapetukwa, kwa maana hatutaivuka Qur'ani, alquran wal hadith, na hadithi. Maneno haya utayapata wapi? Maneno haya ameyanakili Sheikhul Islam katika vitabu viwili. Kwenye kwanza, kwenye kitabu chake Al-Fatwa Al-Hamawiyya, maneno haya utayakuta ni chapa ukurasa wa 271. Lakini Abdurrahman bin Qasim rahimahullah, Al-Sheikh Abdurrahman bin Qasim aliyekusanya Majmuu al-Fatawa ameyataja maneno haya katika Majmuu al-Fatawa kwenye mjalladi wa 5, chapa ile mu'tamada ya Darul Ifta, Majmuu al-Fatawa juzu ya 5 ukurasa wa 26, utayakuta maneno haya, kwa sababu kuna chapa ya Majmuu al-Fatawa ambayo ni mu'tamada, sawa. Kwa hiyo ulama na waandishi wengi wanapokuwa wanafanya ihala wanaikusudia chapa hiyo. Ukienda utakuta maneno pale pale yalipotajwa, juzu ya 5 ukurasa kadha. Ukiona tofauti, basi ujue chapa yako iko tofauti hiyo, sio ile mu'tamada, sio nuskha mu'tamada. Haya, kisha akasema undhuri alqa'idata alkhamisata fil asma'i, itazame qaida ya 5 katika al-asma, qaida ya 5 katika al-asma itazame, utaona huko. Walidalalati alkitabi was-sunnati ala thubuti as-sifa thalathatu awjuhi, na ina dalala mafahamio yale. Walidalalati alkitabi, na kuna katika dalala ni mafahamu wa kitabu, wasunnah na sunna, ala thubuti sifa, juu ya kuthibiti sifa, thalathatu awjuh, nyajihi tatu, njia tatu. Dalala ya Qur'ani na sunna iliyokuja kuelezea nini? Kuelezea sifa, imekuja katika dalala yake katika aina tatu. Kuna dalala tu sariha, ataeleza hapo kama ndio ya kwanza hiyo, na kuna ya pili ambayo ni dalala ya tadhammun, na kuna dalala at-tasrih bi fi'lin au wasf. Lakini kama zile zilitangulia kule dalala ya al-mutabaqa wa dalala al-iltizam. Kabla iltizam kuna nini? At-tadhammun, kisha dalala ya iltizam. Al-awwal, wajhi wa kwanza, at-tasrih bis-sifa, ni kusemwa wazi kwa sifa. Sifa ikatajwa wazi wazi. Kuna mahali kwenye Qur'ani imetaja sifa wazi wazi. At-tasrihu bisifa, kuisema wazi sifa. Dalala imekuja au ushahidi umekuja kuweka wazi kabisa kwamba inahitaji sifa hii. Kal-izzati, kama sifa ya izza, ushindi au utukufu. Izza ina maana hizo, Ushindi, utukufu na nyinginezo tulizozitaja katika baadhi ya darasa. Walquwwa, na sifa ya nguvu, warahmati, na sifa ya rahma, walbatshi, na kukamata, walwajhi, na uso, waliyadaini, na mikono miwili, wanahawiha, na mfano wa hizo sifa. Kwa hiyo utaona katika Qur'ani hizo sifa zimetajwa wazi wazi. Kwa mfano sifa ya al-izza, Allah tabaraka wa taala amesema wazi, walillahi al-izzatu walirasulihi, na ushindi ni wa Allah, nguvu ni za Allah, utukufu ni wa Allah na mtume wake. Kadhalika alquwa, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, hakika Allah ndiye mwenye kuruzuku, mwenye nguvu, nguvu nyingi. Na sifa ya rahma, wa rabbuka al-ghafuru dhur rahma, na Mola wako ni mwingi wa kusamehe mwenye rahma. Na sifa ya al-batsh, inna batsha rabbika lashadidun, hakika kukamata kwa Mola wako ni kukubwa au ni kukali. Na wajhi, wa yabqa wajhu rabbika, na utabakia wajihi wa Mola wako dhul jalali wal ikrami, wenye utukufu. Huo wajihi huo wenye utukufu na kutukuza. Aljalal, dhul jalali, wenye utukufu, wal ikrami, na wenye kutukuza. Sawa. Kadhalika kullu shay'in halikun illa wajhahu. Waliyadaini, na mikono miwili, kama kusema bali yadahu mabsutatani, bali mikono yake miwili ni yenye kukunjuliwa, yunfiqu kaifa yashau. Na kadhalika alipomwambia yule Ibilisi, lima khalaqtu biyadayya, kwa yule ambaye nimemuumba kwa mikono yangu miwili, iko wazi kwamba anayo mikono miwili. Kwa hiyo hizo ni sifa ambazo ni musarraha kupitia Al-Qur'an. Athani, dalala ya pili, dalili ya pili au dalala ya pili katika maandiko, tadhammunu lismi laha, ni kukusanya jina, kuikusanya sifa. Kwa ile jina limebeba sifa. Utaona kwamba limetajwa jina, lakini ndani ya hilo jina kuna sifa moja au zaidi, kuna sifa moja au zaidi ya moja. Tadhammunu lismi laha ni kukusanya jina, kukusanya sifa. Mithla al-Ghafur, mfano ni al-Ghafur, mutadhamminun lilmaghfira, jina al-Ghafur ni lenye kukusanya maghfira. Neno hili au jina hili limekusanya maghfira ndani yake. Wasamiu, as-sami'u mutadhamminun lis-sam'i, ni kwenye kusikia au mwenye kusikia. Jina hili ni lenye kukusanya kusikia. Mwenye kusikia anakusikia, kusikia kwake kupo. Huyo mwenye kusikia kule kusikia kwake kupo. Mnaelewa? Kuna huyu ni mwenye kusikia, alafu kuna hiyo sifa ya kusikia sasa. Sawa. Wanahu dhalika, na mfano wa hayo. Undhur alqaidata thalithata fi alasma'i, itazame qaida ya tatu katika asma, utapata maelekezo huko. Kaida ya tatu katika asma yasemaje? Alqaidatu thalitha anasemaje? Asmaullah ta'ala nini? Alqaidatu thalitha أسماء الله تعالى إن دلت على وصف متعد تضمنت ثلاثة أمور، أحدها ثبوت ذلك الاسم لله، الثاني ثبوت الصفة التي تضمنها لله، الثالث ثبوت حكمها ومقتضاها. Mambo matatu. Kwa hiyo neno Al-Ghafur ni jina limekusanya maghfira. Hapa kuna dalala ya tadhammun, kwani kwa maana kwamba imetadhammani jina limetadhammani nini? Sifa. Pamoja na kwamba hata sifa ya maghfira nayo imetajwa wazi, sio kwenye Qur'an, wa inna rabbaka ladhu maghfiratin linnasi ala dhulmihim, na hakika Mola wako ni mwenye kuwasamehe watu pamoja na dhulma zao. Ala dhulmihim, pamoja na dhulma zao. Ala kwa maana ya maa, ay maa dhulmihim, wa inna rabbaka la shadidul iqab. Sawa. Athalithu, ya tatu, atasrihu bifilin, ni kusemwa wazi kwa kitendo, kuwekwa wazi kitendo, au wasfin dalin alaiha, au wasifu wenye kufahamisha juu ya sifa, au wasfin dalin alaiha, au wasfu wenye kufahamisha juu ya sifa. Kwa hiyo imekuja wazi kwa kimetajwa kitendo fulani, kama asema kalistiwai ala al-arshi, kama kuwa juu Allah, kama vile kuwa juu ya arshi. Kalistiwai ala al-arshi, kama vile kuwa juu ya arshi, kwa sababu hutapata jina lililotokana na neno istawa, lakini yafaa kusema inna Allaha mustawin ala al-arsh, kwa sababu istawa ni fi'li, ni kitendo. Sawa. Kwa tunaweza tukafua kutoka kwenye kitendo hicho ismu fa'il. Sawa. Tukasema Allah ni mustawin ala arshihi, Allah yuko juu ya arshi yake. Kwa hiyo hapo pametajwa kitendo. Wanuzuli ila samai ad-dunya, na kushuka katika mbingu ya dunia, kwamba Allah jalla wa ala anashuka vipi hatujui. Walmajii lilfasli baina alibadi yawm alqiyama, na kuja Allah jalla wa ala kwa ajili ya kupambanua hukumu, kwa ajili ya kuwahukumu waja siku ya Kiyama. Wajaa rabbuka walmalaku saffan saffa, na atakuja Mola wako na hali ya kuwa malaika ni wenye kupanga safu baada ya safu. Atakuja Allah Rabbul Alamin. Kwa hiyo hili limetajwa wazi, sifa hiyo fiili imetajwa wazi, wajaa rabbuka. Sawa. Walintiqami min almujrimin, na kuwatesa waovu, kwamba Allah atawatesa waovu. Inna minal mujrimina muntaqimun, huu ni wasfu, hakika sisi waovu ni wenye kuwatesa, tutawatesa. Addalu alaiha, wenye kufahamisha juu yake, yani kufahamisha juu ya hizi sifa. Ala tartibi, juu ya mpangilio, kwa mpangilio maalum, kama vile ilivyotajwa. Akataja aya zile kwa mujibu wa yale aliyoyataja pale nyuma kwa ijmali. Ametaja suala la التصريح بالاستواء على العرش والنزول إلى السماء الدنيا والمجيء للفصل بين العباد والانتقام من المجرمين. Sasa hayo atayataja ala tartibi, juu ya kutungamanisha, juu ya mpangilio. Na hii katika balagha inaitwa wanahitaji inaitwa katika balagha ni al-lafu wan-nashru al-murattab. Ili kuja hapa ni al-lafu wan-nashru al-murattab, unataja maneno kwa ujumla kisha unaletea ufafanuzi kimoja baada ya kingine, kwanza cha kwanza na cha pili. Kile labda vitu ni vingi umevitaja kwa ujumla, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, alafu unakuleta ufafanuzi sasa wa kile cha kwanza ukifafanua, alafu ukimaliza ufafanuzi wake waje cha pili wafafanua kwa mpangilio ule ule. Utaratibu huu watu wa balagha wanauita al-lafu wan-nashru al-murattabu, ni kukunja na kukunjua kwenye kupangiliwa. Pia watu wengine wanaita watu wa usuli na wengineo wanasema, pia watu wa badii wanasema ni at-tayyu wan-nashru. Tunaona kwenye vitabu tunaona kuna at-tayyu na an-nashru, kuna kukunja na kuna kukunjua. Sasa ikiwa kwa utaratibu inaitwa al-murattab, lakini ikiwa bila utaratibu inaitwa al-mushawwash, al-lafu wan-nashru al-mushawwash. Sawa. Sasa sema ala tartibi, juu ya kutungamanisha, juu ya mpangilio. Qawluhu ad-dalu alaiha ala tartibi, qawluhu ta'ala, Yenye kufahamisha juu yake, juu ya kutongamanisha kauli yake Taala, au juu ya kupangilia kauli yake Taala. Hiyo yenye kufahamisha ni kauli yake Taala, Arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah mwingi wa rehma yuko juu ya arshi. Hatosha tu kusema hivyo, amelingana sawa na nini, lakini istawa kwa maana ala wartafa, sawa. Wa qawlu nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa hiyo ni dalili ya nini? Alistiwa, sio? Sababu hapa anasema tasrihu bi fi'lin au wasfin dalin alayha kalistiwa'i ala al-arsh, ushahidi wake arrahmanu ala al-arsh istawa. Wa qawlu nabii sallallahu alayhi wasallam yanzilu rabbuna kulla laylatin ila as-sama'i ad-dunya alhaditha, sawa. Na kauli ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallama, anashuka Mola wetu katika mbingu ya dunia, anashuka Mola wetu katika kila usiku kwenye mbingu ya dunia. Ikamilishe hadithi. Ushahidi wa nini? Ushahidi wa kauli yake wanuzuli ila samai dunya, na ushahidi wa almajii lilfasl, kuja kwa ajili ya kupambanua hukumu baina alibadi, ni pale aliposema wa qaulullahi ta'ala wajaa rabbuka, na atakuja Mola wako, wal malaku saffan saffa, na malaika hali yakuwa ni wenye kupanga safu baada ya safu. Walintiqami min almujrimin wa qawluhu inna min almujrimina muntaqimun, hakika sisi watu waovu ni wenye kuwatesa. Hiyo imekuja katika suratu As-Sajda. Hapa ndiyo mwisho wa qawaidi hizi zenye kufungamana na as-sifat. Kule ameweka qawaidi katika asma, na hapa ametuletea qawaidi saba. Kule kuna kaida ngapi? Saba, sio? Na hapa kuna kaida saba za as-sifat. Lakini pia za kuongeza wa asmaullahi ghairu mahsuratin biadadin, kama kule alivyotaja. Sawa, majina ya Allah si yenye kudhibitiwa kwa idadi maalum. Anna abwab as-samaa wa anna bab as-sifati awsa'u min abwabi al-asma'i. Kwa hiyo hapa tuko nusu ya kitabu. Kuna fasuli ya tatu, qawaid fi adillati sifati. Sasa haya yatategemea ratiba zitakavyokuwa. Al-adhan leo ni moja au 30 au hamjauona mwezi wala hamjapata habari, basi tunakadiria moja, basi tosha.